Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Na namba 2 zinafanana, ili tuweze kujenga hoja, kumbe gharama za namba 3 na 4 kwa nini ziliongezeka? Ukienda kwenye namba 1 na namba 2 zilitofautiana kwa karibu dola 500,000 na sababu zilikuwa ni nyingi. Lot namba 1 toka Dar es Salaam mpaka Morogoro, ya pili toka Morogoro mpaka Makutupora. Namba 1 haikuwa na mahandaki, lot namba 2 ilikuwa na mahandaki karibu kilomita 3, hivyo singetegemea zifanane. Lakini pia lot namba 2 vis-a-vis namba 1 ilikuwa inapita kwenye mto Kondoa kwa maoni wenyeji pembezoni, jambo ambalo litakutaka katika eneo kubwa sana ujenge madaraja. Sasa katika hali hiyo, kama namba 1 na 2 hazikufanana, kwa nini tuseme namba 3 na 4 zifanane? Lakini namba 3 na 4 tofauti za bei, it is very obvious, yako mambo kama 11, lakini muda leo kwa sababu ni mdogo, naomba nitaje machache. Mheshimiwa Spika, nilisema na jana 3 na 4 inategemewa kupita kwenye Rift Valley karibu kilomita 50, wakati 1 na 2 haina bonde la ufa. Gharama zitatofautiana Mheshimiwa Spika. 3 na 4 ina junction kubwa ambapo pale tunajenga karakana yetu, lakini pia tunakwenda kujenga chuo cha reli Tabora, Center ya Excellence ya reli itakayohudumia karibu nchi zote za Afrika. Katika hali ya kawaida haiwezi kufanana na 1 na 2 ambako kitu hicho hatuna, Mheshimiwa Spika. Lakini ukiacha hiyo, tunakwenda kujenga kituo kikubwa cha mizigo ambacho kinaunganisha karibu pande tatu. Kinaunganisha upande wa Dar es Salaam, leo inakuja Dar es Salaam, inayokwenda Kigoma na inayokwenda Mwanza. Hii kwenye 1 na 2 hazipo. Ni vizuri Watanzania wakafahamu katika mazingira hayo haviwezi kuwa sawa. Lakini Mheshimiwa Spika, kama hiyo haitoshi, eneo la Malongwe na Nyahua, wenyeji wa hapa wako watanisaidia, karibu kilomita 40 inapita kwenye swamp. Huwezi kufananisha reli unayoijenga kutoka Dar es Salaam kupitia Pwani na ambayo inapita kwenye swamp. Kule kwenye swamp utajenga madaraja, utajenga makaravati, utainua matuta. Kwa nini tunafikiri kwamba gharama zitakuwa sawasawa, Mheshimiwa Spika? Ni vyema Watanzania wakalifahamu hili. Lakini jambo lingine, kati ya Salanda na Manyoni kuna mwinuko miwili au plateaus.
Taarifa, taarifa, taarifa mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa David Kihenzile, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Naibu Waziri, kaa kidogo.
Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, la kwanza haya yote anayoongea naibu waziri, Mheshimiwa mkaguzi wetu aliyakataa. La pili, anachozungumzia swala la mazingira ya mradi wa kutoka Morogoro kuja Makutupora, kuja Makutu,
Taarifa ni moja, Mheshimiwa. Mheshimiwa Mpina, taarifa ni moja.
basi niweke hiyo moja.
Haya, asante.
Hiyo moja.
Mheshimiwa, umeshasema ya kwanza.
Oh?
Asante Mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa David Kihenzile, unaipokea taarifa hiyo?
Mimi ni muombe tu aendelee kunisikiza kama nilikuwa namsikiza pia huko nyuma. Na taarifa yake naikataa. Taarifa yake naikataa kuweka rekodi vizuri. Mheshimiwa Spika,
Sawa, sasa ngoja niweke sawa, ngoja niweke sawa. Waheshimiwa wabunge, hoja hii ni ya kamati zetu tatu. Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri kwenye hoja hii ni wachangiaji kama mchangiaji mwingine. Kwa hivyo inaruhusiwa kutoa taarifa. Mheshimiwa David Kihenzile.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda ni mdogo, ninaomba niseme jambo moja muhimu sana kwa kuhitimisha kabla sijaendelea pengine.
Taarifa.
Engineering estimate ambazo zinatumika kwenye mradi huu zilifanywa kati ya
Taarifa.
Ngoja, Mheshimiwa Halima, sasa hapo utakuwa unanipa mimi taarifa kwa
2012 na 2016.
Alikuwa ameshaanza.
sababu ndo niliyetoka kumaliza kuzungumza.
Alikuwa ameanza.
Ngoja achangie alafu utasema, maana la sivyo utakuwa unanipa mimi taarifa.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kihenzile.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nilitaka niwarejeshe waheshimiwa wabunge kwenye ripoti ya International Union of Railways Yaani taarifa ya reli duniani, na ni vizuri tukaelewana hapa tukasikilizana kwa faida yetu sisi kama wabunge pamoja na wananchi.
Taarifa. Taarifa. Kumbe inauma.
Mheshimiwa Spika, katika ripoti hiyo imeainisha, na naomba tutembee kifua mbele wa Tanzania, imeainisha barani Afrika zimejengwa kilomita 7,200, katika 7,200 2,000 za Tanzania.
Kumbe inauma.
Na katika mchanganuo,
Haya, Mheshimiwa Kihenzile, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa, kwa mujibu wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusiana na SGR na kwa mujibu wa mahojiano ambayo kamati ya PAC imefanya kuhusiana na SGR, tunaambiwa wazi kwamba mlilazimika kumpa mkandarasi sababu ya masharti ya benki ya Standard Chartered.
Mheshimiwa, tayari
Masharti ya mikopo ndio yamewalazimisha mfanye maamuzi ambayo hayana maslahi.
taarifa ni moja Mheshimiwa. Mheshimiwa David Kihenzile, mnaipokea taarifa hiyo?
taarifa hiyo ninaikataa kwa sababu haipo sehemu ya mjadala wangu. Tulimpa huyo baada ya kujiridhisha na vigezo vya kitaifa. Lakini Mheshimiwa
Taarifa. Taarifa.
Spika, naendelea kwa sababu nimekuwa mwenyekiti nafahamu taratibu za pale. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuniruhusu. Nataka nitoe taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya hali ya ujenzi wa reli barani Afrika.
Taarifa.
Mheshimiwa, ngoja. Mheshimiwa Anatropia, unasubiri kidogo kwa sababu sasa utakuwa unampa taarifa juu ya nini? Maana la sivyo utakuwa unampa taarifa mbunge mwenzio. Kwa hiyo unamwacha achangie kidogo ili ndio umpe taarifa kwenye hiyo hoja yake. Mheshimiwa David Kihenzile.
Asante Mheshimiwa Spika. Nitaka kuzungumza kwamba katika kilomita 7,200 karibu kilomita 2,000 zimejengwa Tanzania. Mataifa mengine wanakuja kujifunza tumefanyaje wa Tanzania. Na katika gharama Tanzania tumejenga kwa gharama ndogo ya 4.3 milioni per kilomita.
Taarifa.
Nchi zingine ni kama ifuatavyo: Nigeria 6.1 million, Kenya 7.3 million, Ethiopia 5.9 million, Morocco 6.5 million.
Taarifa. Taarifa.
Sisi ni 4.3.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, tutembee kifua mbele, tujisifu. Mheshimiwa Rais Samia atuongoza vizuri na huko tunakwenda ni kuzuri zaidi, Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Kihenzile, kwa sentensi yako naona hujamaliza na kuna mbunge nilitaka kukuongeza dakika moja ili umalizie mchango. Mheshimiwa Anatropia, taarifa gani?
Nataka kumpa taarifa hoja ya CAG ni kuaward kandarasi bila kufanya ushindanishi, single source. Na single source ambaye angepaswa kuifanya ingekuwa na economic value. Mkaguzi amejiridhisha kwamba ameaward bila kuwa na economic value.
Haya, asante.
Hiyo ndio hoja yetu mwenzangu.
Haya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Kihenzile, dakika 2, malizia mchango wako na kama unaikubali taarifa au hapana.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Taarifa naikataa kwa sababu nishasema mwanzoni kwamba sheria inaruhusu. Sheria inaruhusu. Tunaongelea sheria ya nchi. Mheshimiwa Spika, kama nchi saba zimejengwa kilomita 7,200 na zinakuja Tanzania kujifunza, mmejengaje kwa 4.3 kilomita dola kwa kilomita moja? Kwa nini Watanzania msijivunie mambo mazuri ya kwenu?
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa nini msiyafurahie?
Taarifa.
Tutembee kifua mbele kwa sababu tumejenga reli kwa gharama ambazo ni nafuu ukifananisha na wengine. Lakini moja, mbili, engineering estimate ambayo tumejengea reli zetu iko chini. Kwa mfano, wakati engineering estimate ya lot 3 ilikuwa ni 4.89, tumejenga 4.05. Wakati ile lot 4 ilikuwa ni 4.8, tumejenga 4.3. Kwa hiyo tuko ndani ya limit.
Taarifa, Mheshimiwa.
Tutembee kifua mbele,
Haya, asante sana.
Taarifa.
tujidai miradi hii ya kimkakati.
Taarifa, Mheshimiwa.
Wengi wangetamani kama sisi, tujivune, tuchape kazi, tumuunge
Taarifa.
Haya, asante sana.
mkono rais wetu. Mheshimiwa Spika.
Taarifa, Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, mbunge akisimama kuchangia hawezi kupewa taarifa zaidi ya tatu, maana sasa zitakuwa sio taarifa tena. Kwa hiyo wabunge watatu walikuwa wameshampa taarifa Mheshimiwa Kihenzile. Mheshimiwa Judith Kapinga atafuatiwa na Mheshimiwa Nape Nnauye. Mheshimiwa George Simbachawene ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Awali ya yote naomba kuanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya na uwekezaji mkubwa anaoufanya kwenye wizara yetu kupitia sekta ndogo tunazozisimamia za umeme, mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, pili, napenda kumpongeza Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko Kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye Wizara ya Nishati. Tatu, napenda kukupongeza Mheshimiwa Spika pamoja na kamati kwa kazi nzuri ambazo mmefanya ya kuhakikisha kwamba mnatupa maelekezo na kutusimamia. Lakini nne, napenda kumpongeza Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuangazia masuala yanayofanyika na serikali. Na mwisho, kwa pongezi, ni wapongeze waheshimiwa wabunge kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuonyesha uzalendo kwa taifa hili. Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi hizo, napenda sasa nitolee ufafanuzi baadhi ya hoja ambazo waheshimiwa wabunge wamezizungumzia.